Ebana, maandalizi ya ujio wa album ya Alikiba unaonekana kupamba moto na yanaonekana kuwa ni maandalizi hatari sana, kutokana tu na baadhi ya posti zake, lakini pia hashtag zake, lakini pia namna ambavyo ameendelea kusema kwamba tukae tayari ama tukae mkao wa kula kuelekea kusubiria ujio huo wa albamu yake, lakini pia huku akiendelea kuambia mashabiki zake wasicheze mbali na YouTube channel yake kwa ajili ya maandalizi hayo na ujio huo. Lakini pia mbali na hilo, tumepata kuona kwa sasa hivi yuko nchini Nigeria, ambapo tunapata kuona yuko karibu sana na mtayarishaji wa muziki Yogo Beats kutokea Tanzania. Pia tumepata kumuona Alikiba akiwa na wasanii mbalimbali wakubwa kutokea Nigeria, namzungumzia Rudeboy, Peter huyu wa P Square, lakini pia tumepata kumuona na msanii wa Davido maarufu kama Mekun ukiwa kabisa studio, tunaona wakiwa na vibe pamoja. Lakini pia tumepata kuona akiwa pamoja na Patoranking wana ball kwenye gari, ile video kama uliweza kuiona pale. So tunaona kwamba moja kati ya vitu vikubwa ambavyo tutapata kuviona kwenye hii album ni ushirikishwaji wa wasanii kutokea nje ya Tanzania, tena hususan Nigeria, kwa sababu moja kati ya tweet ambazo aliziweka ni kwamba yuko Nigeria kwa ajili ya kuendeleza maandalizi ya albamu yake, ambapo haijafahamika itatoka lini haswa, lakini inaonekana ni hivi karibuni kutokana tu na jinsi ambavyo inaonekana maandalizi yake yalivyokuwa. So tutegemee kitu kikubwa, kitu kizuri sana kutoka kwake Alikiba, lakini pia bado listi inaonekana kuendelea kwa sababu leo ameachia, I mean jana ameachia hiyo video akiwa na Patoranking. Pengine huenda kukawa kuna wasanii wengine tofauti tofauti, pengine hata sio wa Nigeria, pengine wa Marekani na watu wengine kibao. So ni hilo tu kutoka kwake Alikiba. Endelea kutufuatilia kupitia page zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kuendelea kupata updates nyingine kama hizi hapa. Instagram mwanahalisi_digital, Twitter ni mwanahalisi digital, Facebook mwanahalisi, website ni www.mwanahalisionline.com. Mimi ni Matilda Peter.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.